Maswali ya kawaida, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Norah Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 287 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya jitihada kila mwaka kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023, serikali iliajiri walimu 29,879 wakiwemo walimu 16,598 wa shule za msingi na walimu 13,281 wa shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023-2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 ambao watapangiwa vituo vya kazi katika maeneo yenye upungufu ili kupunguza upungufu uliopo.
Mheshimiwa Norah Waziri Mzeru, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja la nyongeza. Pamoja na kazi nzuri ya serikali katika kuendelea kuajiri walimu, je, serikali ina mkakati gani wa kuboresha mazingira ya kazi pamoja na motisha kwa walimu hususani wale wanaoishi na kufanya kazi vijijini? Hili ni muhimu ili kuzuia walimu wengi wanaokimbilia mijini na kusababisha upungufu wa walimu vijijini. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, hoja ya Mheshimiwa mbunge ni hoja ya msingi na serikali inatambua umuhimu wa motisha kwa walimu na hasa wale ambao wanafanya kazi vijijini ili waweze kufanya kazi kwa hamasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali katika eneo hili kwanza ni kujenga nyumba za kuishi kwa walimu ili kuboresha mazingira yao ya kazi wanapokuwa wanafanya kazi katika maeneo ya vijijini. Na katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imeshajenga nyumba 253 ambazo zinabeba familia mbili. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mkakati wa kuboresha mazingira ya walimu wanao fanya kazi vijijini. Lakini pili, serikali inaendelea kuhakikisha kwamba walimu wanalipwa malimbikizo yao na stahiki zao kwa wakati. Na katika mwaka 2022-2023 serikali imelipa jumla ya bilioni 22.73 za madeni ya walimu yasiyokuwa ya mshahara. Kwa hiyo hii ndio mikakati ambayo serikali inaendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba walimu wanaofanya kazi vijijini wanafanya kazi kwa hamasa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.